Take one and action.
This is Take One, the new chapter. Nafikiri umeweza kumsikia mwenyewe anakuambia katika vitu ambavyo anajutia. Mtu ambaye huwezi ukategemea kabisa anakuambia anajutia kwenda Big Brother. Wakati sasa hivi kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kwenda Big Brother, lakini mwenyewe amekupa reason zake na amesema kabisa kwamba kuna positives na negatives, lakini hajafaidika sana na Big Brother according to him, kwamba ni kitu ambacho anaona kama labda kimepotezea muda.
Najuta. Kimepotezea muda kweli.
Ndio hicho ambacho anasema. Lakini turudi kwenye personal life yako, you Nando, kama ulivyosema huna mke, hujaoa, huna mtoto, huna girlfriend.
Sina mtoto, sina girlfriend. Sasa ni stress ya nini?
Starehe yako ni nini?
Mimi nachopenda sana muhimu yani kwendaga Mbudia pale kulala, kuogelea yani ndo daily yani. Yaani ukinikuta Mbudia yani Mbudia sindage pale mbele, mimi Mbudia naendaga mpaka huko nyuma. Alafu nalala ni saa 4 asubuhi. Ndo style yangu, ni style yangu, mimi nachukua chips mayai zangu tatu, nachukua za buku tano. Nachukua juice zangu sasa.
What is
Sigara si spoti. Navuta spoti.
Unavuta bangi?
Ah, shindwa katika dada hiyo. Camera live. Cut, cut. Na natumia mara moja moja.
Mara moja moja, eh? Unavuta unga?
Hapana. Nishachaga siku nyingi yani nishatangazaga mpaka tai zangu. Hujai kuonaga hiyo post?
Nafikiri sijai kwa ulikuwa unatumia.
Nilitumiaga South huko na Marekani nini kwa nikaachaga. Yeah.
Sasa hivi hautumii tena.
Ah, situmii tena.
Na ni kitu gani ambacho kilikufanya uingie?
Huwezi amini miaka 3 mfululizo. Wallahi bilahi.
Umejitahidi yani.
Hapa mwendo wa glasi, konyagi nini na Jesus. Natembea na Jesus sana. I'm walking with Jesus. Mwanzo mwisho.
Na ni kitu gani ambacho kinafanya vijana wengi waingie kwenye unga? Au wewe reason ambayo ilikufanya uingie ilikuwa nini?
Afu mimi sio mpenzi wa unga kivile. Kwa hiyo afu tofauti, afu unajua mimi tofauti ya mimi na vijana wao kwamba mimi nimesafiri sana. Kwa hiyo mimi nimesafiri, nimeenda nimeona ni jinsi class A ya unga, class B ya umeelewa, class D. Kwa hiyo zile una class zake yani.
Kwa hiyo unga una class. Yeah.
Kwa hiyo class A inapatikana labda Los Angeles, class B inapatikana Colombia, nini nini nini. Kwa hiyo zote ukishazitest ukitumia ukija kwa Afrika huku kunaitwa mchanga tu. Umeelewa? So mimi ninapo kama unajua you can't stop them. I can never stop them from using, but wakitaka ushauri wasivute. Wakitaka ushauri wangu usivute, unga hujatengenezwa kwa ajili ya kuvuta, sijui uchukue utie unga, uchukue sigara, uivutie afu uvute. Ile ndio unaishia yani mapafu yanaishia kunyeta. Ndio unaitwa kunyeta, mchezo wa mpira uchezi, kuogelea huwezi kuogelea.
Unakuwa uko dhaifu.
Ni unakuwa dhaifu, ndio unaishia ile gwi.
Unakuwa kama teja yani moja kwa moja.
Ewa. Ndio, kwa hiyo uteja unaletwa kutokana na kuvuta unga, sio kusniff.
Oh, okay.
Si unajua unga una sniff. Kwa hiyo sio kuvutaga unga.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una sniff. Hujawahi kuvuta kabisa.
Ni wala heroin sija kutumiaga au sio kutumia kitu chochote.
Wewe kusniff hauna madhara.
Sina kila mmoja, kila therapist ana mambo yake. Kwa hiyo ukitoka kwa huyu therapist yule anaweza kwambia na madhara, ukienda kwa huyu, ukienda kwa therapist mwingine anaweza kwambia una madhara. Lakini mimi kwangu mimi niko situmii sana. Mimi mwana michezo yani. Mimi nikiwa nimeboreka ni mpira, basket, kuogelea beach. Yaani sinaga time, sijui nipange kabisa 3,000 yangu ya. Ngoja nichangie buku langu nikanunue mimi hata kikete kimoja. Sinaga hiyo mambo.
Ni 3,000 unauza.
Sijui shilingi ngapi. Unataka kunikamata polisi nini? Sijui yani, lakini
Na okay, kwa sasa hivi ukimwangalia labda mtu kama let's say Chidi. Chidi ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa sana na unga.
mama na
Ukimwangalia mtu kama Ray C, wanasema naye amerudi kwenye unga.
afu kutana naye rahisi.
Na apart from hao kuna vijana wengi, na pamoja na kwamba ni watu wengi, lakini kwa wanaojulikana ni hao ambao kila mtu unakuta anaingia huruma like why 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 why.
Ah, why?
Unahisi tatizo ni nini mpaka vijana wanakuwa wanajiingiza sana huko?
Unajua nini? I think the problem is boredom. Yani wako bored sana. Tuseme kama Chidi Benz yule angekuwa na spend time kucheza pool table, yani ajishughulishe, achana mziki. Sio mziki 24/7. Kwa kuna substitute kama yeye ni alikuwa alipendaga kuwa chef, basi afunge restaurant akapike mchana, umeelewa? Kama anapenda nini, lakini asitie ubongo mzima, ni akili yake wote mziki, ganja, monde na ile. Si kwa kizunguzungu siwezi nikasema flour, sina tuite ice cream. Au sio, kwa sababu hiyo cut cut nyingi, tuite ice cream tu. Kwa hiyo ukitia akili yako sijui mziki, ice cream nini, ndio unakuwa kama TI, kama Jay-Z. Yoga. So arrange your, it's yani arrangement tu mwanangu, ni easy job, unajua huwezi amini.
Yaani kujipangilia asubuhi saa 1 mimi nafanya hivi, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 nakula hichi. Saa 7 natembea hivi, saa 8 naenda hivi, naenda hivi, saa 9, saa 10, saa 11 naenda kucheza mpira. Saa 12 natoka naenda huko. Yaani mpaka mwisho saa 6 nalala naamka, basi easy like that. Kwa hiyo unajikuta unakuwa multi, unajishughulisha mambo mengi. Kwa hiyo ukisikia alosto kidogo ya snow, labda one time one two, oh yeah. You got it, you got it, yeah, pop, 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 line B, nini. The good thing is it makes you feel calm. Yani inawalaghai watoto wote wadogodogo kwa sababu wanajifanya, yani ukishaitumia ile unajiona gangster.
Mm.
Ni uongo. Ile asilimia ya ice cream inanyweka na Jack Daniels ama Hennessy. Yani ile mstari, yani kavu, yani ki Godfather, ki Italiano kinje nje, kwa watu wenye hela wanagonga ile Hennessy na ile for the sake of kama Coca-Cola tu, lakini sio kujiona gangster.
Mm. Mm. Yaani kama starehe nyingine au kilevi kingine.
Starehe nyingine tu ya Coca-Cola, kilevi kingine tu kabisa kwingine.
Na huku unahisi wanaitumiaje?
Huku wengi wanavuta, ndio nacho, yani sio kwamba sifanyi kampeni, nafanya kweli kampeni, nikiona naambia why? Kwa nini unavuta wewe? Mungu umetengenezwa hapa, fegi imetengenezwa ya kuvuta. Sasa uelewi kwamba ukivuta, yani angalia tobacco. Tobacco ile si tobacco ile fegi. Afa amechanganya na Piriton sijui, yani sema chloroquine kwa anavuta.
Mau.
Kwa hiyo ile inaenda huku moja kwa moja.
Mm.
Kwa nostrils zile ukivuta na nostrils inaenda straight to the nerves, yani unaelewa ni so it makes you calm, it makes you relax, yani unakuwa your own, yani unakuwa kwenye situation ya kwako peke yako.
Mm.
Ndio unakuwa real or realness, ama if you're arrogant, kwa if you are, yani ndio inaku unveil.
Mm.
Kwa kama if you are sexy sexy, unakuwa mwanamke, wapo wanawake wengi wanatumia.
Mm.
Alafu wazuri kibao tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akitumia ile ndio wengine wanakuwa sexy sexy. Yani inakuondolea aibu tu ile ukipiga inakutoa ile chap, aibu ya kwanza, aibu ya pili.
Mm.
Lakini Kiafrika Afrika unatumia kama gangster. Mimi natumia hii ni gangster.
Unahisi ni ujana labda au labda ni ile hali ya kuiga ama ni nini ambayo inafanya mpaka wanakuwa wanaathirika mpaka inakuwa inafikia katika stage hiyo?
Ujana. Ndio maana kwenye kitabu nikakuandikiaje?
Mm.
Copy and paste. Sio Mwafrika, hata Mchina, hata Mwingereza. Mtu yote tuna tabia nyingi sana ku copy and paste.
Mm.
Copy and paste. Nimeona Chris Brown kavaa vile, nataka nichukue vile vile, nivae vile vile, kila kitu vile vile. Kwa Chris Brown akivaa vile, naweza nikatoa ile shati nikavaa koti tu.
Mm.
Baada ya swali nikabukta. Unaicopy na kudilute.
Mm.
Unaicopy on your ways, yani your own ways, njia yako mwenyewe. Sio copy and paste, copy and paste, copy and paste. Kama inakaa hivi na mimi nataka ikae hivyo hivyo miaka 10. Sio nisishike mic na mimi naishika, umeona? Copy and paste, copy and paste. You just have to be different.
Take one and action.